Bwana Paula pamoja na Marioo wazidi kutikisa jiji baada ya kufanya pati ya kufa mtu, naambua pati ya kukata na shoka. Pati hii bwana imefanyika nyumbani kwa Marioo pamoja na Paula, ambapo baadhi ya wanafamilia pamoja na invitees, yani wale ambao walopata kadi tu za mialiko ndio walioalikwa. Tumeona mastaa mbalimbali kama vile Whozu, Wema Sepetu pamoja na wengineo ambao ni marafiki pia wa karibu na familia ya Paula pamoja na mama yake Kajala. Kajala binafsi tumeona ametunza zawadi mbalimbali. Hii ni kama pongezi kwenda kwa binti yake Paula, kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa karibu naye na ana upendo wa hali ya juu kwa mtoto wake, lakini pia na mjukuu wake Amara. Pati hii ni kama pongezi ya Paula kwa kumleta binti ama kumpa thamani na kumheshimisha Omari Mwanga aka Marioo kama baba, na ndio maana Marioo ameamua kufanya surprise pati hii kwa mpenzi wake Paula ili naye aweze kujisikia vyema, na ni kama sehemu ya kuongeza upendo na kuonyesha ni kwa namna gani Marioo anathamini, kwani Paula ukiangalia alishawahi kudate na wanaume mbalimbali hapa nchini Tanzania, namaanisha mastars, lakini pia na wengine ambao ni ma public figures, lakini hawakubahatika kupata naye mtoto licha ya kuwa aliishi nao kwa muda mrefu. Ukiangalia mara ya mwisho Paula alikuwa akidate na Rayvanny, lakini hapakuwa na effect zozote ama kuonekana mtoto alipatikana. But soon tu Paula baada ya kudate na Marioo kwa miezi kadhaa, tuliona matunda yake kwamba Paula aliweza kugive birth mtoto wa kike, na hii ni kama zawadi tosha, na ni namna gani inaonyesha Paula alimkubali Marioo na kumpa uaminifu wake wote, kwa sababu sio rahisi kwa mtoto wa kike kuweza tukuzaa na mwanaume. Unajua vile ugumu wake unavyokuwa, mpaka ukiona mwanamke amekupa mtoto basi ujue amekuheshimu na ameamini katika mahusiano yenu, lakini pia na katika life process nzima. Sasa hayo ndio ambayo yana trend mjini. Usisahau kusubscribe ili usipitwe.